Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unapata notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa pakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kuwashangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuunga mkono kauli ya mrembo Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya kuzungumza kusema kwamba penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu limekuwa ni la uongo, lakini pia penzi la Diamond na Zuchu limekuwa ni penzi la mitandaoni, kwa maana kwamba hakuna ukweli wowote juu ya mapenzi ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yamekuwa yakitrend kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya juzi bwana mwanadada Zuchu bana alimchafua vikali sana mwanadada Hamisa Mobetto kwa kuzungumza kusema kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akimtumia message bwana mkubwa Diamond ya kwamba anamtaka kimapenzi, kwa maana kwamba warudiane, na kama ilivyokuwa kawaida nchi yetu ya Tanzania bwana, kumekuwa kukiwa na trend lazima isambae kweli kweli. Sasa hivi kumekuwa kuna trend ambazo zinasambaa zikimhusu mwanadada Hamisa Mobetto juu ya kudandia dandia wanaume za watu, kusema kwamba hana mwanaume wa maana. Hili amekuja kulithibitisha mwanadada Zuchu baada ya kuweka wazi kusema kwamba ni kweli bwana Hamisa Mobetto hivi sasa hana mwanaume wa maana, amekuwa akidandia dandia wanaume za watu, na ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira kila siku akimtumia message Diamond ili warudiane, lakini ukweli ni kwamba hataweza kurudiana na Diamond hata iweje, kwa sababu Diamond wala huwa babaishwi na muonekano wa kutengeneza ambao amekuwa nao. Kitu ambacho Diamond amekuwa kikipenda ni kwamba anapenda wanawake natural kama mimi ambao hawajafanyiwa surgery yoyote, lakini Hamisa Mobetto bwana, mwili wake wote umekuwa ukitengenezwa, ndio maana hivi sasa amekuwa akihaha bwana kutafuta pesa ili kwenda kujitengenezea mazingira ya muonekano huu ambao kila baada ya miezi 6 huwa anakwenda kujitengeneza. Na ukweli ni kwamba hata siku ya jana bwana dada Hamisa Mobetto kweli amezungumza kusema kwamba hivi sasa itabidi awe kimya mpaka Desemba, kwa maana kwamba ni zaidi ya miezi 6. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto, dhahiri shahiri watu waliunga mkono kauli ya mwanadada Zuchu kuonekana kwamba ni kweli Hamisa Mobetto amekwenda nje ya Tanzania kujitengeneza mazingira ya muonekano wake ambao amekuwa akiutengeneza kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 12 mwanadada Hamisa Mobetto atakuwa kimya. Kwa hiyo tutegemea kwamba atakaporudi kwa mitandao ya kijamii lazima atakuwa na muonekano tofauti, japokuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilaani sana juu ya hivi vitendo vya wasanii wetu hapa Tanzania kutengeneza mazingira ya kubadilisha muonekano, kusema kwamba Mwenyezi Mungu hapendi, wangekuwa tu wanalizika juu ya muonekano ambao wameumbwa na Mungu, na wengi kuamini kwamba huenda kwa labda wamejawa na ulimbukeni kwa mambo ya kuiga kutoka maisha ya ughaibuni, na wao wenyewe huko ughaibuni bwana wamekuwa na mionekano ambao wamekuwa hawatengenezi, lakini hapa nchini Tanzania kumejawa na wanawake ambao wamependa sana kuiga vitu ambavyo wamekuwa wakiviona. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya, kuna siku moja atakuja kujutia juu ya haya ambayo amekuwa wakiyafanya. Na kumekuwa kuna trend hivi sasa inaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya mwanadada kutoka Nigeria ambaye amekuwa akitrend sana juu ya vichekesho vyake ambavyo amekuwa akivifanya. Hapa namzungumzia mwanadada Lamota. Hii ni baada ya siku ya juzi bwana kusambaa kwa taarifa kwamba amekuwa akipoteza fahamu baada ya kutengenezwa mazingira ya upasuaji, amekuwa akitengeneza mazingira ya kutaka kujitengeneza shape. Kwa hiyo kiukweli wasanii wetu wa Tanzania wamekuwa hawaogopi haya mambo licha kuwa watu wengi wamekuwa wakiripotiwa kupata matatizo mengi sana wakati wa upasuaji, na Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake ambao wamejawa na tamaa za kujitengeneza muonekano kwa ajili ya ili kupendwa na wanaume waweze kujipatia maokoto bwana. Hayo ni maneno amezungumza baadhi ya mashabiki kutengeneza mazingira ya kuchukizwa juu ya hiki ambacho amekuwa akikifanya mwanadada Hamisa Mobetto cha kutengeneza mazingira ya muonekano. Sasa baada ya yote ambayo amekuwa akitrend kutoka jamii ya kimhusu mwanadada Zuchu pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto bwana, siku ya jana bwana kumetangazwa taarifa mpya kutoka jamii zikimhusu mwanadada Gigy Money kuonekana kwamba kama vile ameunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni kutokana na kile ambacho alikizungumza Hamisa Mobetto ya kwamba mwanadada Zuchu amekuwa akipitia mateso na magumu kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto anamfahamu vizuri Diamond, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wamejawa na dharau, lakini pia ni miongoni mwa wanaume ambao wamejawa na masimango, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wana tamaa za kimwili, kwa maana kwamba kila mwanamke mzuri ambaye atakayemuona lazima awe anamdandia. Kwa hiyo mwanadada Zuchu amekuwa akiyapitia magumu kutoka kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa anafahamu ya kwamba Diamond ni mwanaume ambaye amejawa na hayo mambo, lakini kulingana na umaskini aliokuwa nao ndio maana amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kumchana makavu mwanadada Zuchu kuendelea kumng'ang'ania Diamond ambaye yeye anamfahamu vizuri A to Z kwa sababu alishawahi kuishi naye kabla ya kuishi na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, imeonekana kwamba mwanadada Gigy Money bana kama vile ameunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kusema kwamba ni kweli shoga yangu, hiki ambacho nimekizungumza kina ukweli mtupu, kwa sababu hata mimi wakati nipo karibu na Diamond nilishawahi kuzushiwa kwamba natoka naye kimapenzi. Kwa hiyo huyu dada inaonekana kwamba kama nilimbukeni hivyo mapenzi na nilimbukeni na ustaa, kwa sababu tokea ampate Diamond anahisi kwamba kama vile Mungu wake, na anahisi kwamba endapo kama ataachwa na Diamond sidhani kama anaweza akapata mwanaume mwingine. Ndio maana amekuwa akitumia hata mambo ya Ushirikina ili kumtengeneza Diamond ili aendelee kumpenda siku zote, lakini itosha tu kusema kwamba mimi nipo na wewe na sijawahi kufikiria kwamba kama nitaendeshwa na mwanaume, na ndio maana nikiona mwanaume ambaye anatengeneza mazingira hayo ambayo ameyazungumza huwa na mtema vibaya sana, kwa maana kwamba siwezi kuendelea na mwanaume ambaye atanyanyasa kisa na pesa, eti kisa na muonekano, kisa eti sijui labda ana umaarufu ndio mimi nipumbazo naye. Mimi ni maskini jeuri bwana. Kitu ambacho najua ni kwamba namheshimu mwanaume ambaye ananiheshimu, lakini nikishagundua mwanaume aniheshimu basi huwa naachana naye. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Gigy Money kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuonekana kwamba amemzungumzia mwanadada Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu na mwanadada Gigy Money wiki kadhaa zilizopita bwana kuliripotiwa na taarifa kwamba wamekuwa wakirushiana maneno kwa mtandao wa kijamii. Hii ni baada ya kuonekana kwamba Gigy Money yupo karibu sana bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond amekuwa akimtaka sijui katika swala zima la kuomba tigo kutoka kwake, na ilionekana kwamba kama vile Diamond amemdhalilisha hivi. Kwa hiyo mwanadada Zuchu aliona kwamba kwa nini Diamond azalilishwe wakati yeye ni mpenzi wake, na ndio maana akaamua sasa kutengeneza mazingira ya kumrushia maneno mwanadada Gigy Money kusema kwamba achana na Diamond na kusema kwamba Diamond hana hiyo tabia kwa sababu yeye ni mumewe na anamuona yupo naye. Kwa hiyo ingali kuwa angekuwa anapenda hayo mambo ya Tigo, hata yeye pia asingeweza kuwa naye. Kwa hiyo amekuwa tu akimchafua kwa mtandao wa kijamii. Sasa baada ya ugomvi huu bwana, walikaa kimya muda mrefu. Sasa huenda kalaba mwanadada Gigy Money alikuwa bado ana kinyongo na mwanadada Zuchu, na ndio maana akaona atengeneze mazingira ya kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto juu ya vita yake na mwanadada Zuchu, licha kuwa Hamisa Mobetto ameondoka, yuko Tanzania, yuko huko South Africa bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya mwanadada Hamisa Mobetto, mwanadada Gigy Money pamoja na mwanadada Zuchu. Wote hawa wamekuwa wakizungumza juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na kuleta gumzo kubwa sana mtandao wa kijamii, baadhi ya mashabiki kusema kwamba Diamond ana kitu gani, mbona amekuwa akiwachanganya sana wanawake hapa nchini Tanzania, na wengi kusema kwamba huenda kwa sababu umaarufu na pesa alizokuwa nazo Diamond ndio hizo ambazo anazitumia kama fimbo ya kuwachapa wanawake ambao wamekuwa wakimng'ang'ania kila siku, licha kuwa amekuwa akiwachapa matukio ya kubadilisha badilisha wanawake kama nguo, lakini pia akatengeneza mazingira ya kuwadharau kila siku kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba Diamond imeonekana kwamba kama vile analipa kisasi, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alishatangaza kusema kwamba alikuwa amepitia magumu sana kwenye mapenzi ambayo alikuwa ameyapitia, na kusema kwamba kipindi cha nyuma wakati hana pesa alikuwa akinyanyaswa sana kimapenzi. Kwa hiyo hivi sasa ameshajipata, ndio na yeye pia anaamua sasa kurudisha pigo juu ya hawa wanawake, kutengeneza mazingira ya kuwanyanyasa. Ndio maana kila siku amekuwa akiwapiga matukio mbalimbali juu ya haya ambayo amekuwa akitrend kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekuzungumza mwanadada Gigy Money kumzungumzia mwanadada Zuchu kwamba amejaa na tamaa kumng'ang'ania Diamond, na hii ni kutokana na kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto. Unaona kwamba kuna ukweli wowote hapa baina ya Zuchu, Hamisa Mobetto na mwanadada Gigy Money kwamba kutengeneza beef, au ni kama kawaida ya wasanii wamekuwa wakitengeneza hizi trending ili waweze kujipatia umaarufu? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Diamond atamwacha mwanadada Zuchu na Zuchu atataabika juu ya hiki ambacho kimekuwa kitrend. Ukidrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back in us for more updates.